Ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanaye kifungua mimba. Akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile kulikuwapo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla. Utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe. Mara walikuwako pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema,
Malaika wakafika kondeni kwa wachungaji na kuwapasha habari ya ujio wa Masiha. Kwamba katika mji ule wa Daudi amezaliwa Masiha, ndiye Mkombozi. Amezaliwa Mkombozi, amezaliwa Yesu Masiha. Amezaliwa Mkombozi, amezaliwa Yesu Masiha. Tuimbe tushangilie, amezaliwa Mkombozi wa dunia, amezaliwa Yesu amezaliwa, Yesu Masiha. Mtoto Emanueli, Mungu pamoja na sisi, amezaliwa fukara kwenye zizi la wanyama. Kwenye hori la wanyama, mahala wanapolia, Mkombozi wa dunia, Yesu amelazwa. Amezaliwa Mkombozi, amezaliwa Yesu Masiha. Amezaliwa Mkombozi, amezaliwa Yesu Masiha. Tuimbe tushangilie, amezaliwa Mkombozi wa dunia, amezaliwa Yesu amezaliwa, Yesu Masiha. Kuna nini Betlehemu? Mbona chereko chereko? Kuna nini Betlehemu? Mbona shangwe tu? Katika mji wa Daudi kuna habari njema, amezaliwa Masiha, ndiye Mkombozi. Mwenye uweza wake ukuu pia na nguvu, amezaliwa Mkombozi, amezaliwa Yesu Masiha, amezaliwa Mkombozi, amezaliwa Yesu Masiha. Tuimbe tushangilie, amezaliwa Mkombozi wa dunia, amezaliwa Yesu amezaliwa, Yesu Masiha.
Makofi kwao mengi.